Kuja hapa kwa lengo la kukutana na mtemi. Sijui nimemkuta.
Ndio.
Basi namuhitaji.
Sema unahitajika, kuna mgeni wako huko.
Haya, nakuja. Amani iwe nawe mtemi.
Karibu karibu
Sasa mtemi, mimi nimekuja kwa jambo moja. Na jambo hilo ni kuhusu mwanao. Unajua kashakuwa. Anahitaji kupata mke. Ili lengo langu mimi ni kueleza na kukuambia mwanamke mweupe, kama unavyofahamu kijana wako kashakuwa, anahitaji kuoa, na mila na desturi za hapa kijijini zifuatwe vile vile.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kijana anapokuwa, baba wewe ndio umchagulie mwanamke, na mwanamke niliyemwona mimi ni mmoja, na ni sifa kubwa sana katika kijiji chetu.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Wewe kama mtemi, hebu likamilishe hili, mambo mengine yaende sawa, ila kiufupi tu mwanao kashakuwa, unabidi umuozeshe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hilo swala nilikuwa nalo, isipokuwa baada ya kuniwahiwahi ilo ne nalomba sana kunipandika ipandilia mwana one nene naletagwa abize nankima sababu wakulaga eshimike kwipandilia kuli ntemi nekijiji kisheneshi nalibona wabeja sana.
Sawa. Basi mimi mtemi wangu naomba niondoke, ila kikubwa na lengo ni hayo yatimie kwa kijana wako.
Haya, wabeje wabeja sana.
Sawa, mimi naondoka mtemi.
Haya
Lema, nakuomba mara moja.
Be. Amani wewe.
Na kwako pia. Lema,
Be.
pole na kazi kwanza.
Asante.
Shida niliyokuitia hapa ni shida moja tu. Nahitaji mida ya saa 10 jioni tuonane hapa kwenye huo mti. Sawa?
Sawa.
Usiache.
Sawa.
Haya, uwe na kazi njema.
Sawa.
mwanangu, nimeshakwambia nimeshakuchagulia mwanamke wa kuoa katika kijiji hiki kimila na desturi.
Naam baba.
Naona mwanangu umeshakuwa wakulaga mwanone ndita kutole wanikwaga
Mila na desturi za kuchaguliwa mwanamke ni mila za zamani. Mimi sitataka nikukosee babangu. Kiukweli ni kwamba mimi tayari nina mwanamke ambaye ninampenda, na huyu mwanamke ndo nayetarajia kumuoa hapa kijijini. Sijajua huyo mwanamke ambaye umenitafutia wewe ni wa aina gani.
uninaho na raha nalakwa tikintiso unoyomba na malaga. Kwa hiyo sije ukarudia na sije nikaliona tena. Si nimesema kama mimi baba yako
Sawa baba, na mimi natoa kauli moja. Mwanamke wa kuchaguliwa simuoi. Tayari nina mwanamke ambaye ninampenda hapa kijijini na ndo nitakayemuoa. Huyo mwanamke unayemsema wewe siwezi kumuoa. Tofauti na hapo utamuoa wewe. Siwezi kuoa mwanamke ambaye umenichagulia. Tayari nina mke wangu ninayempenda na muda sio mrefu nitamtangaza hapa kijijini baba. Siwezi kuoa huyo mwanamke.
oyo ni kwa mabula shoka mwanone unisiki.
Antemi naona mnyima uhuru antemi kuchagua naempenda antemi leo muozeshe antemi tena kwa mtu asompenda.
Nakupenda.
Mbona umechelewa hivyo?
Tumaini, pole. Afadhali hata nimekukuta. Na nilikuwa na wasiwasi kwa jinsi nilivyochelewa naweza nisikukute mpenzi wangu. Kumbe kweli unanipenda. Umenivumilia muda wote huo mpaka nimefika nimekukuta. Sawa. Lema,
Be.
Kwamba nakupenda, lakini babangu kanichagulia mwanamke wa kumuoa hapa kijijini. Hali ya kuwa anajua kabisa mimi tayari nina mwanamke ambaye ndo nitakayemuoa hapa kijijini ambaye ni wewe. Lakini amekataa, kalazimisha nioe mwanamke ambaye anamtaka yeye. Anataka nifuate mila na desturi za kizamani ambazo walizipitia wao, ila mimi sizitaki kwa sababu nakupenda sana, na wewe ndo mwanamke unayenifaa hapa kijijini.
Mabula, unatakiwa msikilize baba yako kulingana na mila na desturi za hapa kijijini.
Na wewe tena
Sio kama sikupendi, nakupenda sana, ila unatakiwa msikilize baba yako. Nakuomba.
Lema, mimi nakupenda sana na siwezi nikakubaliana hilo swala hata siku moja.
Najua, lakini unatakiwa msikilize baba yako. Si unaelewa kulingana na mila na desturi za hapa kijijini.
Lema, mimi sikutegemea kama unaweza kuniambia maneno kama hayo. Sikutegemea kabisa. Natambua ya kwamba unanipenda. Alafu leo imekuwaje uje uniambie kwamba sijui nikubaliane na mila na desturi za kizamani? Lema, siwezi nikakubaliana na hilo swala.
Nisikize mimi.
Unanipenda kweli?
Nakupenda, ndio maana nakuambia msikize baba yako. Fuata baba yako anavyotaka.
Siwezi hata kidogo Lema. Kama unitaki basi niambie.
Yani dunia sio mbaya, ila wanadamu ndo wabaya. Ah, ona yani wako lazi uteseke watimize yao yote sababu ya madaraka.
Nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Nipo tayari kujitoa kwa vyovyote vile. Ila nikuoe wewe mpenzi wangu. Sitakubaliana na mila na desturi za kizamani.
Yani dunia sio mbaya, ila wanadamu ndo wabaya. Ah.
Temi. Temi. Heshima yako.
Na wewe pia.
Temi,
Naam.
nina taarifa ambazo zitakushtusha kidogo.
Sawa.
Kijana wako Mabula nimemkuta akiwa na yule binti wa familia ya kimaskini, na mazingira niliowakuta ni mazingira ya kutatanisha sana, na inavyoonekana wana mahusiano ya kimapenzi na kijana wako.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa ntekura kureke baba. Mwana wale kana kanamwe. Na kwibona namwe nene. Baba na inaja.
Sawa.
Hodi. Oh, Niola. Asante. Amani iwe nawe. Asante. Niola, na mazungumzo na wewe, njoo basi. Nio. Kwanza kabisa mama yuko wapi?
Ah, mama bado yupo shambani.
Sawa. Nio. Kuna kitu kimenileta. Je.
Kuna nini?
Kwanza kabisa nikiangalia, yani wewe ni mwanamke mzuri, mrembo. Unavutia kila aina ya kiungo chako. Umewazidi wote. Yaani katika hiki kijiji chote hakuna mwanamke anayekukaribia wewe. Mimi na taarifa ambazo nimekuletea. Na taarifa zenyewe juzi, jana na leo asubuhi nilikuwa na wajomba zangu, na muda sio mrefu tunakuja kutoa posa.
Ndio. Levo.
Ndio.
Au unanitania?
Ndio. Toka lini nikakutania? Eh? Siwezi kukutania.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Yaani hiyo ni kutokana na uzuri wako. Hapa kijijini hakuna msichana, binti yoyote ambaye anakuzidi.
Kuolewa na wewe ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia hivyo.
Hata mimi ni ndoto yangu. Ila naomba nikuache. Tutazungumza pia zaidi. Yaani namaanisha tutazungumza mengi zaidi.
Ah, sawa, maana hapa nina furaha mpaka nashindwa kujizuia.
Hata nikachunge ng'ombe baadaye tutaonana mama yangu.
Haya, poa. Sawa mpenzi.
Sawa.
Nakupenda.
Ubaki salama, msalimie mama.
Sawa, wasalimie nyumbani pia.
Sawa mama yangu.
Sawa.
Hivi Levo atakuwa anamaanisha kweli? Lakini namwamini itakuwa ni kweli.
Na, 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 na. Yeah. Oh, hivi mapenzi kwangu yamekuwa maumivu, ni mbona?
Kijana, nina maongezi kidogo na wewe. Kijana, nimefika hapa na maongezi kidogo na wewe. Naligwa uliye hela n'umwana uyo ali hakutolwa na mwana wa ntemi. Ila nalikulomba uleke gete. Mwana uyo chagua lya mwa ntemi atolwe na mwana okwe. Nalikulomba ubebe uleke gete. Abakima bingeno umwene umu. Mukijiji shisu umu abakima bingeno. Nibuli ubebe uling'ang'ania uyo ochagulwe na ng'wana o ng'wa ntemi. Bagaya abakima umwene umu bingi tu abakima ulunja nanho nulu ungi. Ikabana bashikwe shimole mile nuko yuwilwa.
Mzee Masanja, mimi nilitegemea unakuja na maneno ya busara hapa kunijenga.
Na
Mimi chaguo langu yule mwanamke ni muoe, lakini leo unakuja kunipinga. Unanipinga kwa lipi?
nalikuwila giki umwene uyo alitolwa na ng'wana wa ntemi. Endelea kalulu nyanda ngwa abayanda bashikwe shimole mile ukuyuwilwa na batale.
Siwezi nikakusikiliza wewe mzee, nimeshakuona kwanza una tabia za kiunafiki.
Nyanda. Geke etamaduni noloko sheria jimanekile. Nyanda lekaga.
Mzee ondoka.
Nioleka.
Mzee ondoka.
Geke nalekuwela nalenga lakini lekana kano ng'wana uyo ali akutolwa na ng'wana wa ntemi.
Mzee, ondoka, tusipiane siku mzee, ondoka basi.
Nioleka nyanda. Ule nikangichi.
Wazee wengine vipi jao?
Lekaga nyanda ike molemelilwe molemile kuyowilwa na batale.
Unaleteana maneno ya ajabu hapa.
Lekaga. Iyo kwe kwizwa wane yo kwe pande ule mwana ntolo sana bebe.
Kama unataka tuonesheane na tunaonesheana wewe mzee. Mimi niko tayari kwa lolote ila mpenzi wangu simuachi.
Itakalolo naja.
Amani iwe juu naye mtukufu.
Nawe pia mama.
Nimeitikia wito wako baba.
Sawa mama. Mane nakwitanaga. Utolwe na mwitunja wane katika kijiji shene shishahima. Lazima utolwe nali haya chene. Kutiwa kunge kwa kubitira henaho. Lazima utolwe na mwitunja wane wa kijiji kisheni shahima. Hangwana ha wize mwenga wane. Mawe nene na mara naja.
Yaani Rehema na mtoto wa Mtemi wanapendana kweli.
Ndio wanapendana sana tu.
Unajua shida kuja kuanzia wapi? Mtemi hamtaki kabisa Rehema na nasikia ameshamtafutia mtoto wa Mtemi binti mwingine kabisa, tena sio hichi kijiji.
Na mpaka sasa hapa tunavyoongea walinzi wa Ntemi wamemfuata Rehema nyumbani kwao, wanampeleka kwa Ntemi.
We, usiniambie na maana kumbe hapa kijijini kuna mambo yanaendelea wengine hata tufahamu.
Ndio hivyo ushafahamu sasa.
Maskini Rehema anatia huruma.
Anatia huruma sana rafiki yetu.
Ah, ndio hivyo sasa, ndio ashakanyaga atafanyaje?
Haya, ngoja mimi niondoke.
Haya, mimi ndio hapa namsubiri.
Haya, baadaye.
Haya, poa. Na wewe ndio uwe makini.
Heshima yako. Nawe pia.
Mkuu, huyu ndo yule binti anayemsumbua kijana wako, na nimemleta ili umpe onyo aache kutembea na kijana wako, na inaonekana siku za mbeleni huyu atakuja kutuletea shida katika hichi kijiji.
Naam. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mayo. Ibize mwisho. Urushikuro mwaleo nakusamehaga. Natiza gushokera kwigwa. Wayelaga no mwitonja wane. Vinginevyo yeshiriho. Kuliko zumarika. Nawe mba weshimu sana. Oni manne none.
Ndio.
Tinani?
Ntemi.
Tintemi. Ehe. Okwaka sana lina lya kwitanwa Ntemi. Kuanzia sasa na kuomba uondoke hapa. Naliko lomba giki. Uzidi kufuatilia sana sana swala tikilia nilo.
Sawa.
Amani na. Sasa mzee, shida yangu ni moja.
Ndio kijana.
Maana mimi ni kijana, nikisema niende kwa yule binti nitamfanya kitu kibaya ambacho utawala huu hautonichukulia sawa.
Ndio. Sawa.
Sasa shida yangu ni moja mimi. Naomba ukanisaidia kwenda kumkanya yule binti. Maana wewe ni mtu mzima, una maneno yako ya busara ya kiutu uzima ambayo utamwambia. Ila nikienda mimi kama mimi
Ndio.
sitakuwa na maongezi naye tena, maana amekuwa ni kiburi sana na haelewi na hasikii na anachoambiwa.
Sawa.
Mtemi kamwambia kamkanya sana, lakini bado hataki kuelewa.
Ndio.
Sasa naomba twende ukanisaidie kumkanya tu yule binti.
Kijana, umenikuta nilikuwa natoa toa tutunda hapa, ila kwa vile umeniomba kwenda kukusaidia, twende tu nikakusaidie.
Ndio. Basi tunaweza kuongozana.
Hamna shida kijana.
Hodi hapa.
Karibu.
Mzee, binti mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio huyu.
Binti hasikii, haambiwi analosikia. Kila anachoelezwa hataki kusikia. Akiambiwa hivi haelewi. Aambiwe mara ngapi ili asikie. Mabinti kama hawa wanaoelezwa ilibidi tu wafanyiwe vitendo vya ajabu. Maana mfano nimeona kama anamlea sana huyu. Sawa. Kaelezwa mara ya kwanza hajasikia. Ndio maana nimebidi nije na wewe. Maana ningekuja peke yangu, ningekuja kumharibu huyu. Maana ni binti ambaye ana kichwa kigumu, haelewi, hasikii. Ni kipi unachokihitaji wewe mpaka uelewe? Tuambie basi. Ni kipi? Au mpaka ufanyie kitu kibaya na mfalme ndio ulalamike?
Kijana, mpeleke taratibu.
Mzee, watu kama wanatakiwa hukumu.
Natakiwa kumuonya kwa utu uzima. Binti, nalikuwira ulekane n'umwana wa Ntemi. Ulinikwa unikwe gete. Lekana kanangwe mwana wa Ntemi ururi mwana okwigwa lekana kanangwe naligwa owililwe sana mara nyingi lakini uterera kwa. Lekana kanu nyanda mwenu yo. Ulinererwa. Ulekane nangwe gete. Cheki kijeshi bakukaira bayanda bakukutora ubebe. Ulinira mwana wa Ntemi tu. Lekana kanangwe ulekane nangwe gete. Ulinigwa mwaniki. Tujage nyanda.
Umeona sasa? Binti mwenyewe anaonekana na kiburi huyu.
Amani iwe na
kwako pia. Rehema mpenzi wangu, nimefurahi sana kukuona kwa sababu huu mguu ulikuwa wako. Bahati nzuri nimefika hapa naona unajitokeza huko, ikabidi nikusubiri hapa mpenzi wangu. Nakupenda sana.
We, koma.
Rehema.
Koma kabisa sasa hivi.
Umekuwaje mpenzi wangu?
Sikuhitaji na sikutaki.
Rehema.
Baba kanitishia maisha mara hizi. Kanikana kuhusu wewe nisiwe na wewe. Naomba unikome.
Rehema, ni wewe?
Sikuhitaji. Koma koma.
Unanisikiliza mimi au unamsikiliza babangu?
Napenda maisha yangu kuliko wewe. Kwa kaa mbali na mimi. Sikutaki na sikuhitaji.
Na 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 na.
Yeah. Oh, hivi mapenzi kwangu yamekuwa maumivu, ni mbona haya mapenzi mimi yananitesa mwenzenu, naona ona nilimpenda mwenzenu nikamweka moyoni kabisa, ila leo ananiona fala, ananiacha sarani, ananivua nguo, ananiaibisha mi jamani, ila yote sawa, Mungu anaona, anaona, anaona.